Lofty Matambo, kuna picha imezunguka katika mtandao kutoka kanisa la Mavuno, picha ambayo inaashiria maadili tofauti na yale ambayo watu wamezoea kwenda ama kuona kutoka kwenye kanisa. Je, picha hiyo inamaanisha nini na Wakenya wanasema nini kuhusu tangazo hilo la hafla ambayo linalenga vijana kuhudhuria katika hafla hiyo ya kuabudu Mungu? Tizama.
Mtandaoni na kanisa moja hapa jijini Nairobi, kanisa liitwalo Mavuno, na kuzua simulizi mseto si haba.
Pastors and bishops are after numbers. So how do they get these numbers?
Saa chache tu liliporushwa hewani, watumizi wa mtandao wa Twitter walianza kulikashifu. Mfano ni huyu aliyeuliza iweje hili liwe tangazo la kanisa. Kunaye pia aliyekashifu kwamba ni bora baki na maovu yake. Na si hao tu, kuna huyu, huyu na huyu, japo majina yao tumeyaondoa. Lengo la tangazo hili lilikuwa ni kuwaleta pamoja vijana ili kuyaweka wazi maswala yanayotatiza ujana wao.
Church is not what people think.
Tulizungumza na mmoja wa viongozi wa vijana wa kanisa la Mavuno, Kanjii Mbugua, kwa njia ya simu ili kukipata kiini. Nikimnukuu, ni kuhusu uhusiano na mapenzi ni sehemu kubwa sana. Ni heri tuyaweke mambo hadharani badala ya kuyafichaficha. Bloodlines ni kuonyesha kinachoendelea na asemavyo Mungu. Tunahusiana vipi? Mwisho wa nukuu. Lofty Matambo, KTN Leo Wikendi.